Asante sana Lulu Ali. Na mtazamaji hujambo, karibu katika habari za michezo na burudani. Uko na mimi mtangazaji wako Pauline Mvungi, karibu. Baada ya kumalizika kwa hatua ya robo fainali ya mashindano ya Masoko Cup 2025 hapo jana, kamati ya maandalizi ya michuano hiyo imekutana leo na kufanya draw rasmi ya mechi za nusu fainali. Kupitia draw hiyo, timu nne zilizofuzu sasa zimejua wapinzani wao katika hatua inayofuata ya michuano hiyo mikali inayozikutanisha timu kutoka masoko mbalimbali ya jijini Dar es Salaam. Taarifa zaidi na Juma Abdulrahman.
Kwa mujibu wa ratiba iliyotolewa, hatua ya nusu fainali itaanza siku ya Jumatatu ya tarehe 21 Julai 2025 katika uwanja wa Chuo cha Utalii, ambapo soko la Temeke litavana na soko la Tandale katika mchezo wa kwanza wa hatua hiyo. Michuano hiyo itaendelea siku inayofuata, yaani Jumanne ya tarehe 22 Julai katika uwanja huo huo wa Chuo cha Utalii, ambapo timu ya soko la Buguruni itamenyana na soko la Tazara Vetenari katika mchezo wa pili wa hatua hiyo ya nusu fainali. Katika hatua hii muhimu ya mashindano, mashabiki watahitajika kulipia kiingilio cha shilingi 2000. Kamati ya maandalizi imewataka mashabiki kujitokeza kwa wingi ili kushuhudia burudani ya soka safi na yenye ushindani kutoka kwa timu hizi zinazowania ubingwa wa Masoko Cup kwa mwaka 2025, tukiwa na kauli mbiu isemayo sisi ni tiki na boli. Mimi ni Jumaa Abdurrahmani na hii ni Channel 10.
Mchezaji wa zamani wa Simba ambaye kwa sasa ni kocha Amri Saidi amesema Tanzania ina nafasi ya kufanya vizuri kwenye michuano ya CHAN kutokana na hamasa kubwa iliyopo kwenye michezo nchini ikichangizwa na uungwaji mkono wa moja kwa moja na serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kocha Amri Saidi amesema hayo wakati wa mazungumzo maalum na Channel 10 Michezo ambayo ilitaka kufahamu nafasi ya Tanzania kama nchi mwenyeji wa mashindano hayo kupitia mpango wa pamoja na nchi za Kenya na Uganda.
Kwanza tunashukuru tumepata bahati ya kuwa ni wenyeji wa mashindano haya. Pia Tanzania, hiyo ni bahati kubwa sana, nafikiri haijawahi kutokea, lakini kwa sasa hivi imetokea, na hii inatokana na hamasa ambayo ipo katika michezo na kiongozi wetu ambaye Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuhamasisha, na sasa kama ulivyokuwa unaona kipindi cha nyuma amesimamia kuanzia timu yenyewe ya taifa kutafuta mashindano mpaka kupata hii nafasi ya kushiriki kupitia goli la mama lile. Kwa hiyo hamasa imekuwa ni kubwa, na haya mashindano kwetu yataleta tija, yatazidi kutanua wigo wetu mkubwa, pamoja na kwamba kiutalii tuko vizuri, lakini itazidi zaidi na nchi yetu itazidi kujitangaza, inakuwa ni kioo vizuri zaidi duniani kote kwa sasa hivi. Mimi nasema tuna nafasi vizuri, kikubwa zaidi tutulie, kwa sababu timu inahitaji maandalizi na mwalimu Hemed Morocco pamoja na benchi lake wanatakiwa wajiandae vizuri, maandalizi yawe mazuri. Kama maandalizi yatakuwa vizuri mazuri na yatakuwa mazuri, timu ya taifa inaweza ikafanya jambo zuri katika mashindano haya. Kwa hiyo mi bado naamini wachezaji wake ambao wamewatafuta ni wazuri, na kama watakwenda kwa program nzuri watafika mbali, kwa sababu sasa hivi Afrika Mashariki na ya Kati, sisi Tanzania kimchezo mpira wetu umepanda.
Na mtazamaji, na sasa ni wakati wa michezo kimataifa, tuungane na mwanamichezo wetu.
Karibu katika habari za michezo kimataifa, tukiangazia robo fainali ya Euro ya wanawake. Timu ya taifa ya wanawake ya Uingereza maarufu kama The Lionesses imefanikiwa kutinga hatua ya nusu fainali ya kombe la mataifa ya Ulaya kwa wanawake baada ya ushindi wa kusisimua dhidi ya Sweden katika mchezo uliochezwa jana nchini Uswizi. Mchezo huo ulipigwa kwa dakika 120 ukimalizika kwa sare ya mabao 2-2 kabla ya Uingereza kushinda kwa mikwaju ya penalti 3-2. Sweden walianza kwa kasi na kufunga mabao mawili katika kipindi cha kwanza kupitia kwa Kosovela Aslan dakika ya pili na Stina Blackstenius dakika ya 25. Hata hivyo, Uingereza walionyesha uimara na kurejea mchezoni kwa mabao mawili ya haraka katika dakika za lala salama. Lucy Bronze alifunga bao la kwanza dakika ya 79 Kabla ya Michelle Ogyemang kusawazisha dakika ya 81. Mabao yote mawili yalitokana na krosi safi ya Chloe Kelly. Katika mikwaju ya penati, jumla ya penati 14 zilipigwa huku penati 9 zikikosa kufungwa. Kipa wa Uingereza Hannah Hampton aliibuka shujaa baada ya kuokoa penati muhimu, huku mchezaji wa Sweden Smilla Holmberg akikosa penati ya mwisho iliyowapa Uingereza ushindi. Lucy Bronze alifunga penati ya ushindi kwa upande wa Lionesses. Kwa matokeo haya, Uingereza wanafuzu hatua ya nusu fainali na sasa watakutana na Italia katika mchezo unaotarajiwa kupigwa Jumanne, Julai 22 mjini Geneva huko Uswizi. Michuano hiyo itaendelea tena usiku wa leo kuanzia saa 4 kamili usiku kwa saa za Afrika Mashariki, ambapo Hispania watavana na Uswizi katika dimba la Stadio Wankdorf nchini Uswizi. Ni hayo tu katika michezo kimataifa kwa siku hii ya leo. Mimi ni Esther Mtebe.
Na mtazamaji, nasi tumefikia tamati upande wa michezo na burudani. Nikurudishe kwake Lulu Ali. Ulikuwa nami mtangazaji wako Pauline Mvungi. Asante.